Kuna mgogoro uliotengenezwa wa makusudi na watu walioko madarakani walioshindwa kuongoza. CSR sio kodi. Ukisoma sheria inaitwa Miscellaneous Amendment Act 2017 kifungu cha 105 kinazungumza vizuri kuhusu mgawanyo wa CSR na kazi inayopaswa kufanywa na CSR. CSR ni kitu kinaitwa Corporate Social Responsibility. Ni fedha inayotolewa kusaidia wale watu wanaozunguka maeneo. Kwa mfano, mathalani maeneo ambayo kuna uwekezaji, mtu una kiwanda, una duka. CSR haitolewi na mgodi tu peke yake. Kuna watu wanataka kuaminisha watu kwamba CSR inatolewa na mgodi peke yake. Na unakumbuka mimi nikiwa mbunge, hiyo fedha ya CSR ilizua ugomvi kati yangu mimi na aliyekuwa mkuu wa mkoa Malima. Alitaka kupora hizo fedha kwa nguvu azigawe mkoa mzima. Mimi nilikataa. Na ndio maana leo pale Nyamongo utaona kuna rami pale. Hizo fedha za CSR ni fedha zinazopaswa kutumika kujenga, kuboresha maisha ya watu wa maeneo yanayozunguka mgodi. Lakini kuna fedha inaitwa service levy, inapaswa kutumika jimbo zima. Kwa hiyo lazima tutafute equation nzuri ya matumizi ya CSR ambayo watu wanaozunguka mgodi hawataona kama wameonewa. Yani tuzungumze na tuone ni namna gani tunatumia hiyo fedha equitably, lakini watu wanaoathirika maathiriko ya moja kwa moja, mabomu, risasi, wanaouawa waweze kuona matumizi ya hiyo fedha yanatumika kwa ajili ya maendeleo yao. Na ni muhimu sana ili likaeleweka kwamba CSR sio kodi. Kwa wale mabwana walioko halmashauri wameshindwa kukusanya kodi. Tulipoingia kwenye halmashauri, utakumbuka tulikuta pesa ya service levy walikuwa wanatoa wazungu wale walikuwa na wamgodi walikuwa wanatoa dola 200,000 peke yake. Ilikuwa ni kama flat rate. Sisi kwa sababu tunasoma na tunajibidiisha, tuliwaambia tuletee kwanza turnover, kwa sababu service levy ya mgodi inapaswa kutolewa kulingana na turnover. Kwa tulipoingia tukatoa yale makusanyo kutoka milioni 500 tukayapeleka bilioni 1 milioni 700. Na ndio tulivyojenga vituo vya afya, tukajenga mabarabara, tukatengeneza madawati jimbo zima. Kwa fedha ya CSR tutaiangalia namna ambavyo itatumika vizuri bila kuwaumiza watu wanaozunguka maeneo ya mgodi, hasa watu wa Nyamongo, na wao waone imetumika kwa ajili ya maendeleo yao, sio waone kama pesa yao inachukuliwa kwa nguvu na watu wanaotaka kuipora na kuitumia kwa matumizi yao. Hao watu wanaochinjia mgodi, kuna viongozi wanafanya uswahiba na mgodi, wanatumika na mgodi kuumiza wananchi, viongozi ambao wameshindwa kudai maendeleo ya wananchi kwa sababu wanakwenda kufanya mahusiano na mgodi. Hiyo hali tutaiondoa. Sasa nataka niseme tu kwamba sheria ya kuanzishwa kwa CSR, Corporate Social Responsibility, ni ya mwaka 2017. Ndio mara ya kwanza ilipotungwa. Fedha za CSR za mwanzo tulizipata mwaka 2018. Na fedha za CSR za mwanzo matumizi yake hayakuwa matumizi yanayokuja kwenye halmashauri. Ilikuwa ni mgodi wenyewe, wanataka sisi tuibue miradi na wao waende wakaitekeleza. Na miradi ya mwanzo tuliyotengeneza ni mradi wa hospitali ya Nyamwaga. Jimbo la Tarime vijijini ndio jimbo pekee katika nchi hii, jimbo sio wilaya, ambalo lina hospitali yake ya jimbo. Ni hospitali kubwa. Tulijenga pale ward ya kina mama, tulijenga ward ya watoto, tulijenga general ward, tulijenga sehemu ya kuhifadhia madawa, tulijenga yani tumejenga majengo, tumejenga outpatient nani OPD. Kwa hiyo tumejenga hospitali kubwa sana pale. Na mradi wa pili ni mradi tuliojenga barabara ya Nyamongo. Ukienda Nyamongo ambako dhahabu inachimbwa, kulikuwa hakuna hata kitu kimoja pale. Sisi tumejenga barabara ya rami pale. Ukienda katikati ya matongo tumejenga, kuna maji pale. Ukija hapa mlima Nyamwaga huu tulijenga rami, mnaiona hapo. Sasa hiyo ndio fedha ya mwanzo ambayo formula ilikuwa haijatungwa. Mwaka 2019 zikatungwa kanuni, na zilipotungwa fedha zile zikataka kuchukuliwa na mkuu wa mkoa kwa lazima, kwa sababu wakuu wa mikoa walikuwa ni sehemu ya maamuzi ya hizo fedha. Unanielewa vizuri?
Mkuu wa mkoa wa Mara akapanga kwamba achukue hizo fedha azigawe kwenye mkoa mzima. Tukaanzisha mgogoro na mkuu wa mkoa, zile fedha zikasimamishwa tangu 2019, 2020 mpaka 21 mpaka 22 ndio zimekuja kutoka hapa. Hizi fedha mnazoona za CSR ni malimbikizo ya tangu 2019. Kwa hiyo anayezungumza kwamba labda fedha zilitumika vibaya hajitambui, kwa sababu pia watu hawajui. Unajua kuna watu hawaelewi, ni watu waropokaji, hawasomi sheria. Mimi nawashauri wakasome Miscellaneous Amendment Act ya 2017 kifungu cha 105, wajue maana ya CSR, wajue na fedha hizo zinatumikaje. Kwa malimbikizo ya hizo fedha ndio haya wanayotamba nayo, lakini sio kwamba fedha zilitumika kipindi changu, tofauti na mwaka mmoja tu wa 2018 ambao miradi yote iliyolipwa ni hiyo ambayo tumeitaja hapo. Rami tumeweka maeneo mawili, Nyamwaga na Nyamongo, tumejenga hospitali kubwa ambayo ni ya kisasa kabisa, na actually tangu tutoke kwenye madaraka hiyo hospitali tulikuwa tumejenga mochwari, wameshindwa kuweka hata fridge kwenye mochwari hiyo, wameshindwa kuweka hata x-ray machines. Sisi tulikuwa tuna plan ya kuweka x-ray machines, tuna plan ya kuweka ni mochwari nzuri ya kisasa. Tulijenga jengo pale, mpaka sasa haijaanza kutumika miaka 4 baadaye, baada ya sisi kutoka madarakani. Sasa inabidi mtu atoke hapa akifariki Nyanungu aende kituo cha afya kuhifadhiwa Sirari, mtu atoke Bumera aende kuhifadhiwa Sirari. Ni usumbufu mkubwa sana. Na ukiangalia jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga ni kwamba ndani ya miaka 5 hii tungekuwa tumemaliza vituo vya afya jimbo zima na kuweka huduma zote za kimsingi kwa kutumia kodi zetu za service levy.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.